Yanga wamestahili kupata ushindi, wamepata ushindi.
Yanga wamestahili.
Na wamestahili kwa sababu walicheza vizuri na wamepata goli zuri. Hasa goli lililofunga Mdasiri ni goli wamefunga ambalo ni zuri. Wamestahili kupata ushindi siku hii ya leo. Yeah.
Kwa namna mambo yanavyokwenda, Young Africans wanaendelea kushinda na wao wanasema kila mmoja ashinde mechi zake. Mambo yakienda hivi, hali inakuwaje sasa katika mbio za ubingwa msimu huu?
Swala la ubingwa liko pale pale. Simba ni bingwa. Mimi mpaka nakwambia mpaka sasa hivi Simba ni bingwa. Si bado mechi nne. Yanga ambaisha mechi nne, lakini bado mimi naendelea kukuambia kwamba Simba ni bingwa.
Unasema kila mtu ashinde zake.
Hapana, sisi siko mtu, sisi tuna mechi zetu. Hii haiko kwenye ratiba zetu. Sisi tuna mechi zetu ambazo tunajua kama mechi hii naenda kuimaliza Yanga mazima.
Kama ipi mchungaji?
Na hii mechi kwenye hesabu hatujawahi kuisema. Hata katika hesabu yangu siku zote tunapozungumza sijawahi kusema kwamba mechi hii ambayo ndio mechi ambayo Yanga anaweza kufanya nini? Anaweza akapoteza. Mechi ya kupoteza Yanga bado.
Kumbe hesabu unayozungumzia ni kati ya mechi zilizosalia kwa Yanga.
Ya, hizo nne zilizobaki. Kuna mechi anaenda kupoteza, sio sare. Anaenda kupoteza mazima. Yaani hiyo wala haina doubt. Sisi tunasubiria tu wakati.
Wanasema mtegemea cha nduguye hufa maskini.
Ya, hizo ni hadithi tu, lakini baadaye zinakuwa ni kweli. Ndio ninachokueleza kwamba sisi tuna mechi zetu. Hii mechi ya leo ni mechi ambayo hata katika ratiba zetu haikuwepo. Kwa hiyo kitendo cha leo Yanga kupata ushindi siku hii ya leo ni katika mahesabu yao. Mahesabu yetu sisi bado.
Mahesabu yenu nyinyi
bado. Yaani Yanga apata ushindi katika mahesabu yake. Sisi mahesabu yetu sisi kama sisi bado mahesabu hayajatimia.
Mchungaji, kama mmeshindwa kumzuia ninyi, nani anaweza kwenda kumzuia katika mechi ambazo zimesalia zikiwa zimebaki nne tu?
Tulishindwa kumzuia sisi, lakini Dodoma aliweza kumfunga. Kwa hiyo kuna mwingine bado amebaki.
Nani?
Tuwezi kumtaja. Hiyo ni kama kodi, tukapa kodi tunataka kujipanga. Ndio kodi ambayo imebaki kwamba Yanga Afrika ndio mechi ambayo anaenda kufungwa, Simba anachukua ubingwa.
Mnamtumaini Azam?
Wala sisi hatujakwambia ni mtu fulani. Yaani mechi hiyo ndio Yanga ambaye anaenda kupoteza. Akipoteza mechi hiyo Simba anakuwa bingwa. Sisi tunaonekana kama wewe sasa hivi, lakini mahesabu tunayokupigia ndio hayo yatasababisha Simba awe bingwa. Nyie ni vijana ambao mjawahi kujua. Kuna mechi Simba alikuwa wanne 2003. Simba alikuwa wanne. Yanga akaja akapoteza Morogoro, Moro United akaja akapoteza Tanga, Simba akawa bingwa. Simba kutoka wanne kwa mechi ya mwisho Moro United akapoteza, Yanga akapoteza, Simba akawa bingwa.
Wananchi wanasema mnaota huku mkiwa macho.
Haya ni mahesabu tu wanaosema, ila sisi tuna uzoefu wa mambo kama haya.
Kwa mchungaji, nataka kuniambia Simba msimu huu anakwenda kutoa ubingwa?
Mimi kwamba Simba ni bingwa, mimi nishakwambia Simba ni bingwa, ni bingwa. Ingekuwa kwamba haiwezekani nikwambia tutazamie FA. Lakini nakwambia Simba ni bado ni bingwa NBC.
Licha ya Yanga kuendelea kushinda za kwake mnajiamini.
Nakwambia hivi mpaka ibaki ile ya mwisho. Sisi tuna maana yetu kusema kwamba Simba bingwa. Mimi na maana yangu mimi, sio wao.
Kuna mtego mchungaji.
Na kuna watu wa Simba wanielewage, wao wananielewa mwishoni. Bingwa nchi hii wa NBC ni Simba. Wewe usiangalie kwa sababu Yanga umeona ameshinda leo. Bingwa bado ni Simba Sports Club ndio bingwa wa NBC.
Zile WhatsApp status sasa hivi hakuna tena.
Sisi tukienda moja kwa moja na ubingwa jumla. Kwa sababu ile mechi ambayo Yanga atapoteza sio mechi ya mwisho. Kati ya hizi mechi tatu. Ya mwisho ndio Yanga atapoteza and then Simba anachukua ubingwa.
Kwa hiyo mkirudi juu hamshuki tena.
Tushuke tuende wapi? Sisi tukienda juu na ubingwa tunachukua moja kwa moja mazima.
Mchungaji, mimi kila nikitazama unanichanganya. Yaani
Nyie vijana wa 2000, nyie bado ndio nyie mmeanza kujua mpira kipindi cha nani? Cha engineer. Sisi wazoefu wa miaka hiyo ndio nakwambia 2003. Simba alibeba ubingwa kwa sababu hiyo hiyo. Kwamba yeye ni wanne lakini Simba akaja akachukua ubingwa. Akafungwa Yanga, akafungwa United, Simba akaja akachukua ubingwa.
Kwa hiyo leo matokeo haya ulikuwa unayajua?
Nilikuwa najua kwa sababu kwenye ratiba huyu hayumo. Yaani huyu hayupo katika mahesabu yetu. Kwenye mahesabu yetu ni wale wawili, watatu. Huyu hatuko kwenye hesabu zetu. Katika wale watatu kuna mmoja ambaye kama kodi ndio huyu ambaye Yanga anaenda kupoteza afu Simba anachukua ubingwa. Tunazungumza kama masiara, wewe unafika kama masiara kuzungumza ukweli. Tokea Yanga na pointi 8 juu, tushasema kwamba Simba bingwa. Uone zimepuruka kama zimebaki mbili. Hata leo huyu bwana angetoa sare ingekuwa anajipendekeza tu. Au angeshinda angejipendekeza kwa sababu hayupo kwenye hesabu zetu.
Kwa performance hii ya Yanga siku ya hii leo na baadhi ya nyota ambao kama Allan Okello tumeshuhudia akifunga kila mchezo na aliibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 5. Leo hajafanikiwa kuscore.
Ndio yale nilikuwa nawaambieni siku zote. Okello sio kumpa zamana. Umeona bwana? Sababu Yanga alikuwa anamuimba sana huyo mchezaji yule, sio kumpa zamana. Inawezekana ndo asifunge mazima mazima. Mimi sio nakueleza. Yaani huu mpira jinsi ulivyo, sisi tumejifunza kwa wachezaji wengi, tumejifunza kwa Mpanzu alivyokuja. Umeona bwana? Jinsi kasi alikuwa anaenda nayo. Mwisho siku akastiki. Huyu naye tunamuona.
Mechi moja tu mchungaji.
Bado ndio hivyo mambo yanaanzia moja kwa anaanzia mbili. Yaani mechi hii inakoelekea ni kwamba anakoelekea mbele nani huyu Okello. Okello tena sio huyu mnayemuona, atakuwa sio mfungaji tena. Sisi tuna uzoefu wa wachezaji wa design ambao wanaanza lakini mwisho hawafiki. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi Yanga kashinda leo, lakini kwenye hesabu zetu hakuwepo na bingwa nchini Simba. Tukizungumza kama wehu, Dakika za mwisho sasa tukabidhiwa ubingwa na tusema kwamba mchungaji alizungumza.
Mchungaji, nipigie mahesabu walau kwa ufupi, ni jinsi gani Simba atapenya penya mpaka apande kileleni?
Sio kupenya pesa, mechi moja akifungwa Simba bingwa. Sasa anapenya penya nini? Yaani Yanga kufungwa mechi moja, Simba akishinda zote, Simba bingwa. Ni hesabu unaona kama ngumu, lakini ni hesabu ambayo tumepiga imejipa.
Wewe unaona ni nani?
Kwani Yanga akifungwa hawezi kuchukua bingwa? Yanga akifungwa Simba bebe bingwa kama atashinda mechi zake zote.
Kama ikitokea.
Sio kama ikitokea, itatokea, nisikize maneno, itatokea Yanga atapoteza.
Mbona kama mpira mnaucheza kabla hujacheza?
Yaani iko hivi, sisi wewe ukijua hivi sisi tunajua vile. Si umeelewa? Mpaka natoka hadharani nasema Simba bingwa na manangu.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kuniambia mnazicheza mechi zao sasa?
Sio kuzicheza. Si hesabu zetu tunazijua. Kwani Yanga hawezi kufungwa? Alifungwa na Dodoma na mechi nyingine atafungwa. Ndio hicho ambacho ndio mahesabu tumepiga. Na ni kwamba leo ingetokea ni sare au kafungwa leo au kashinda leo nani? Mashujaa.
Yes.
Angefanya kitu ambacho hakikuwa kwenye hesabu zetu. Si umeelewa? Sisi mechi yetu ni hatuna mechi nyingi.
Moja tu.
Mechi yetu ni moja tu.
Mechi ni moja tu.
Moja tu.
Nikiangalia pale kwenye ratiba naona kuna Mashujaa, kuna Fountain Gate, kuna Azam, naona pale kuna TRA.
Mashujaa tushamalizana naye. Pale kuna mafuta, kuna nani Fountain, alafu kuna Azam, alafu kuna TRA.
TRA.
Umeona bana? Alafu kuna nani?
JKT.
JKT. Mechi ni nne tu zimebaki.
Sasa kati ya hao kuna mmoja.
Kuna mmoja ambaye ndio huyo Yanga anaenda kufungwa, Simba bingwa.
Sasa ni upi hapo?
Hatuwezi kutoa kodi hadharani.
Kwa sababu
Hivyo wewe shangaa kwani tunaangalia sana Yanga anafungwa.
ndio
Hivyo uogopi kwamba mechi zimebaki nne, alafu mtu bado anaangalia kwamba Yanga Simba ni bingwa. Wewe stuki tu hapo.
Ndio mnanichanganya.
Ndio utachanganyikiwa zaidi hapo. Yaani mtu astuki tu, mtu zimebaki mechi nne lakini bado anaisema timu ya upande wa pili kwamba ni bingwa, wakati mtu anaongoza kwa pointi 2. Na ujiulize maana Simba hatafungwa.
Hem, tufumbulie ili fumbo hata kwa walau kwa uchache.
Nasema hivi, unajua hapa naongea na Watanzania ambao wana akili timamu.
Yes, ndio maana.
Si umeelewa? Na wananisikiliza. Wewe fikiria, Simba ina maana hatapoteza mpaka mimi nasema kwamba Simba bingwa, alafu niseme Yanga atapoteza. Wewe umeona wapi? Na umefikiria nini? Na umeona kitu gani? Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kujiongeza zaidi. Mimi mpaka mtu anielewe, wale watu wananielewa mwishoni, sio mwanzoni.
Ni Azam. Ni Azam.
Wala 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 hatuwezi kutoa hiyo, hatuwezi kutoa hiyo kodi.
Ni TRA. Ni JKT. Fountain Gate.
Ndio Yanga anaenda kufia hapo.
Ni nani mchungaji?
Akijitokeza mtu mwingine shauri zake. Yaani kuna watu wengine wanadai
Kwa tayari umeshaona kwamba Yanga atafungwa na mechi hiyo, labda matokeo yake yatakuwaje mchungaji?
Yanga atafunga goli moja tu.
Goli moja tu.
Goli moja tu ndio litamtoa kwenye mashindano.
Unalala.
Leo kama unisikiza asubuhi leo, nilikwambia Yanga anashinda hii mechi. Kama kuna watu walio kumsikiliza leo. Leo kuna chombo nilikuwa naongea nacho asubuhi. Cha habari kikubwa tu, tena redio kubwa tu. Asubuhi nimemwambia Yanga anashinda.
Ulikuwa una imani na Mashujaa
Sio kama sina imani, mimi najua michezo inayoendelea.
kutokana na quality ya Yanga Africa.
Sio quality. Yanga mimi najua mechi yake inayomkwamisha na mechi ya kumpa matokeo. Sio umeelewa? Mechi ya kumkwamisha na mechi ya kumpa matokeo. Kwa hiyo tukikwambia kwamba Yanga sio bingwa wa NBC, hutanielewa. Ila hizi mechi sio mbali. Hii risiti iweke. Bado mechi ngapi? Si mechi nne.
Mechi
Muda si mrefu tutaweza kukiri kwamba mchungaji alisema
Yanga kuna namna kama gari limewaka dakika hizi za mwisho.
gari limekuwaka toka siku zote na akafungwa. Kuwaka kwa gari na kufungwa ni vitu tofauti. Unaweza ukawaka mechi hii, mechi inayofuata ukaja ukapoteza. Umeelewa? Au ukatoa sare. Kwa hiyo utaweza fanyaje? Akaongea. Ndio hiyo sasa unione kama mtu ajabu. Alafu Simba sichukulii kwamba itafungwa. Wewe ushangaa hivyo. Kwamba ni mtu gani timu yake aseme itafungwa, alafu anasema timu fulani itafungwa. Imana wewe utafungwa? Ndio vitu vya kujiuliza, maswali ujiulize. Mimi nakusaidia swali kwamba Simba hatafungwa ila Yanga atapoteza mechi moja.
Simba hatafungwa
Yanga hatapoteza mechi na Simba anakwenda kuwa bingwa.
moja. Mchungaji, lipi la kumalizia hasa? Tumezungumza mengi, tuache fumbo na maswali kwa watazamaji wetu. Una lipi la kumalizia hasa juu ya yale ambayo umeyazungumza siku ya leo?
La kumalizia ni kwamba kesho tuna mechi na Pamba.
Yes, na Pamba.
Umeona? Watu wajitokeze kwa wingi, waje washangilie Simba yao, waje washangilie mabingwa wapya. Maana sisi tunahitaji makombe haya matano.
Matano.
Tuna kombe la mashabiki wa Simba. Tumeshalichukua.
Yes.
Sio kama unakumbuka.
Ndio nakumbuka.
Tuna kombe la Muungano. Tushafanyaje?
Nishachukua.
Tushachukua. Alafu tuna kombe la wanawake.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Tushachukua. Alafu tuna kombe la vijana. Unasikiliza?
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Kombe la vijana Simba ashachukua.
Ndio.
Bado tumebakisha NBC.
Na CRDB.
Saribia tu baby. Simba Saribia achukui.
Unachanganya.
Anachukua NBC.
Shukrani sana mchungaji.
Usimalize kwanza. Simba hachukui CRDB. Simba anachukua NBC.
Imekaa vipi hiyo?
Ndio hivyo ninavyokuelewa. Hivyo sikiza mwanzoni, ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Yaani nyie mjipange, mzungumze mnapozungumza, mupange mnavyojua nyie. Nyie kwenye comment mtukane mnavyotukana, Simba bingwa wa NBC. Ila Simba hizo chukua CRDB atachukua Simba ubingwa wa NBC.
Mimi watano.
Utakuwa ni ubingwa wa kama tulivyotabiri, Simba atachukua ubingwa mara tano.
Mara tano.
Tumechukua vijana, tumechukua muungano, tumechukua la wanawake, umeelewa? Tumechukua na mashabiki wa Simba, si umeelewa?
Kwa hiyo limebaki NBC.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.
Asante sana.